Sasa yeye anachosema eti mama, sitaki afike kwangu, nisimuone kwangu, ana nini? Bila mimi huyo Juma angempata. Anamuona Juma mzuri kwa sababu yangu mimi. Alafu pia vile vile akaya akijua yeye na Juma udugu wao wa kitandani. Mimi Juma ndo mamake mzazi. Nilimbeba Juma tumboni miezi 9. Akiamua, nikiamua mimi ndo litakalotokea. Akiamua ataondoka nitakapopanga mimi. Kwa sababu Juma mimi hawezi kunisaliti mimi mamake mzazi.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yako hapa bwana ni mamake na Latifa. Mama Latifa naye yupo hapa kuongelea mawili matatu kwa sababu alizuia mwanaye Juma asirudiane na mke wake. Tupo hapa sisi kujua nini kimeendelea hapa. Mama, habari ya leo?
Salama.
Upo poa?
Ah, niko poa.
Vipi bwana hali yako? Nasikia unamzuia mtoto wako kukutana na mkwe wako.
Wala hata sijamzuia. Isipokuwa tu kuna vitu tukopo tunaweka sawa. Mbona sasa hivi yuko kwake?
Umeshamruhusu jamaa ameenda?
Eh, nimeshamruhusu.
Okay, tuliyasikia hayo, kitu tulikuwa tunataka tuhakikishe kutoka kwa mama. Kulikuwa na ugumu gani wewe kumruhusu tangu mwanzo, kumruhusu mwanao aende kuonana na mke wake?
Ilikuwa mapema sana kumruhusu kwa sababu yule bado alikuwa hajakaa vizuri. Unajua alikuwa anatumia dawa na kutokana ile hali yake aliyokuwa ni yani singekuwa mpesa sana mimi kumwamini kwanza, kumwachia tu hivi hivi.
Na mwanzo ulipiga marufuku kwamba asije kuonana na mume wake kwako. Ulipiga marufuku Khadija. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Kutokana na tabia za mama yake. Unajua mtoto ni kama mama tu, mama ni kama mtoto. Yaani wako vile vile. Na maana tabia ya mama na ya mtoto yote mmoja. Hata sasa hivi nimemtoa mwanangu, ila kuna kitu pia nimemtega Khadija pasipokuwa kujijua. Nimemruhusu Juma aende tu akaishi naye. Lakini kuna vitu vyangu nimeviweka. Alafu Juma sasa hivi uko vizuri. Unaona? Yeye hata kama Khadija ana michezo yake, atakapomjaribu tu Juma basi ameenda na maji.
Lile jambo alilofanya kipindi kile lilikufedhehesha sana mpaka ukasema hii familia ni kama haifai.
Ni kweli nilijisikia aibu sana kwa kitendo chake mamake alichomfanyia mwanangu, afu isitoshe mtoto huyo huyo unakaa naye. Kwa hiyo inakuwa ni wepesi sana kutokumwamini yule, kwa sababu anaweza akapewa kitu na mama yake, ni rahisi sana sisi kutufikia kwa sababu mtu tuko naye ndio kama hivyo. Kwa hapo pia napata wasiwasi, takuwa naye pia hata mambo ya Juma atakuwa anajua.
Okay. Umejaribu labda kuongea na mama Khadija tangu yale mambo yalipotokea kipindi kile?
Yaani mama Khadija sijaongea naye na wala sitaki hata kumuona.
Kwa nini wakati ilitakiwa upate ukweli wake, aelewe kabisa kila kitu kinachoendelea?
Ukweli wa nini? Niongee naye ili nigundue nini? Aende zake afanye maisha yake na mimi nafanya maisha yangu.
Kuna watu wamekuwa wakiangalia wanasema mama unaingilia sana penzi la mwanao. Hapo unaweza ukajiteteaje hapo? Khadija mwenyewe anakuwa anasema sana mama mapenzi hayaingiliwi.
Mimi siingilii penzi la mtoto wangu, isipokuwa hakuna mzazi anaopenda mwanae aharibikiwe. Hivi kwa mzazi mwingine anafurahi mwanae kwa ile hali aliyokuwepo? Hata sio mimi, hata ingekopo wewe. Unakubali mwanangu hali yake aliyokuwepo? Mtoto ameenda kumficha, ameenda kumfanya mwanangu kama hana akili, mwanangu hana taira, na afu anaomfanyia hivyo ni mama mkwe wake. Je, familia gani ingekubali uchafu wa namna hiyo? Yule mwanamke nani angempenda? Hapa nilipo tu kwanza nimejitahidi. Nimefikiria.
Okay, mwanzo mnapokutana na hii familia ilikuwaje kwaje? Haya mambo haya vipi? Hamjawahi hata kusikia?
Yaani wale nahisi walificha makucha yao. Unajua mtu anapotaka kitu siku zote anakuja kwa mikono nyuma. Kwa ameshaona sasa ameshaingia ndani ndo anafichua sasa makucha yao. Na hisi hata Khadija sasa hivi tabia yake ndo inadhihirika.
Okay. Unajilaumu kwa kiasi fulani kwa nini hii familia haikuchunguzwa sana? Ni kama mwanao alikurupuka kwenda kuoa kwenye ile nyumba.
Ni kweli alikurupuka, ila kwa sababu watoto wetu wa siku hizi hawasikii. Zamani sisi tulikuwa tunachaguliwa waume. Familia ile pale natakiwa uingie pale, familia hii sitaki, wazazi wakisema familia, lakini watoto wa siku hizi hawasikii. Matokeo yako ndio hayo, wanaenda kufanya misukule, mwisho wa siku atatolewa akili kabisa, wawe mataira, wakokote makopo barabarani.
Ni mambo ambayo kiukweli yamekuwa yakishangaza kwa sababu mtu anategemea awe partner kwenye familia, mama wa watoto, lakini anakuwa anajihusisha na mambo ya kichawi. Ili jambo Juma linakuwa linamwathiri kwa kiasi gani? Labda amekuwa akilalamika hili.
Unajua Juma yeye mara nyingi sio muongeaji. Yaani mwanangu yule sio muongeaji kabisa. Laiti kama angekuwepo Juma ndo Latifa, sijui ingekuwaje. Huyo mwanamke, hey, nahisi pangechimbika.
Latifa huwa anajitahidi.
Latifa kama mwanaume, ila Juma huyo, Yaani pale yule mwanangu boka.
Pole sana.
Sana. Sasa ule upole wake sasa umepitiliza, ndio maana wenzao wanamuoga.
Mwisho wa siku atamkata ulimi kabisa.
Khadija anasema mama mbaya sana, mpaka sasa hivi hakuhitaji kwenye nyumba yake, hataki kusogea kwenye nyumba yake. Vipi kuhusiana na hilo?
Hapo anaposema mimi anihitaji, anakuwa mara nyingi mimi naona kama anajisumbua. Labda Khadija nikwambie tu kitu. Mimi ndo mama yake Juma, na usingempata Juma sama ya kwangu mimi. Bila mimi kumzaa Juma wewe usingemuona. Na hata mimi kutaka kuja kwake nikiamua kuja na kuja, huwezo wa kunikataza una, kwa sababu pale kwa Juma mimi kwa mwanangu, na mwanangu ndo analeta kodi. Sana sana mimi naona, yani kama sana sana kama unamchezea mbuzi sharubu tu.
Ni kwa kiasi gani, yani kwa mara nyingi kiasi gani ulikuwa unahudhuria kwa Juma kabla ya mambo hayajatokea? Labda mara nyingi ni mtu wa kwenda kwa wanao kuwasalimia.
Kwa desturi yetu sisi kwanza huwa kutembeleaga kwa mtoto wetu si muda sana, kwa sababu mwanangu kwanza ana chumba kimoja. Mimi leo nikakae kwa mwanangu nafuata nini? Sana sana nikifika naenda kumsalimia, naishia nje, naongea na mjukuu wangu, naondoka. Sasa yeye anachosema eti mama sitaki afike kwangu, nisimuone kwangu, ana nini? Bila mimi huyo Juma angempata. Anamuona Juma mzuri kwa sababu yangu mimi. Alafu pia vile vile akaya akijua yeye na Juma udugu wao wa kitandani. Mimi Juma ndo mamake mzazi. Nilimbeba Juma tumboni miezi 9. Akiamua, nikiamua mimi ndo nitakalotokea. Akiamua ataondoka nitakapopanga mimi. Kwa sababu Juma mimi hawezi kunisaliti mimi mamake mzazi.
Kwa nini sasa mmekubali warudiane? Na hiyo hatari mmeshaiona, hiyo hatari imekuwa kubwa sana, wameshakuwa mara nyingi sana wanaichezea familia yenu. Ni mara nyingi. Kwa nini sasa mmeamua kwamba warudiane tu waendelee?
Ndio maana nakwambiaje ndugu mtangazaji, siku zote mjinga akishtuka mwerevu yuko mashakani. Yaani sisi tulikuwa wajinga, sasa hivi tumeshashtuka. Na ndio maana nikamwambia Juma, nenda kwa mke wako. Babake nikamwambia nenda. Ili mradi tu kuna vitu vyetu na sisi tumeviweka. Tumemweka yani kama tumemtega yule mdada. Ila kwa sababu mjinga hana akili, ndio maana unaambiwa siku zote mjinga mpe cheo.
Mjinga mpe cheo.
Kwa hiyo yeye tunavyomnyamazia anajiona anatamba, anatamba. Afu vile vile pia angalia anaongea naye ni nani, asiwe analopoka tu, maana yule analopoka lopoka na hisi kashachukua tabia ya babake mzazi. Ndio maana anasema like mother like daughter, ndio yule sasa. Yani yule ni kama mama yake.
Anakuwa na kunangananga kwamba mama una wivu sana wewe kwenye ndoa yao.
Sasa mimi nimuonee wivu Juma mimi mume wangu au Juma mimi bwanangu, Juma mimi si mwanangu? Kwa hiyo mimi mzazi naweza kumuonea wivu mwanangu ili mradi iweje?
Kinachotushangaza.
Anataka niongee vitu vingine nionekane nimemtukana au nimeizalilisha jamii, ndio anachotaka niongee hivyo.
Na wewe sio mama wa hivyo, hiyo mtaka kuaibisha.
Mimi sio mama wa hivyo, ila kama anataka ndoa ataiona chungu. Kwanza ndoa yake iko kwenye kikaango inachemka tu, hajui. Ila mwana kulitafuta mwana kulipata, analitafuta Dija atalipata na atarudi Msanga kwa mama yake.
Sawa. Mamake alifanya fanya mambo yake akavuruga, akaenda kijijini. Amerudi tena saizi anatarajia kufunga ndoa. Kwanza unaitazamaje ile ndoa ambayo hata nyinyi wenyewe mlikuwa mnachangia kipindi kile?
Mimi naionaona tu kwa sababu sasa hivi sipo huku, mimi naangalia wanaoana waache waoane.
Mwanao sasa Latifa ndio hiyo wasiwasi yetu.
Latifa yeye kama kawaida anataka kwenda kuanzisha ambushi. Mimi siwezi kumkataa mwanangu, mimi niko pamoja kuhakikisha tunarudi na Hasani
Kwa hiyo utahudhuria pale.
kama kawaida na mwanangu.
Nikajua labda mama unaogopa pale, labda mambo haya ya vijana vijana, lakini na wewe sasa hivi unasimama vizuri na binti yako.
Yaani niko Beneti na binti yangu. Kama walikuwa wanataka mwanzoni nishamfundisha sana binti yangu, lakini kwa safari hii bega kwa bega. Yaani afe kipa afe beki mpaka kieleweke Hasani na Latifa.
Tulisikia babake Latifa ameenda huko Morogoro kuhakikisha kwamba Hasani wanaenda kumtoa kwenye ile nyumba pale kwa mama Khadija, lakini ni kama amekawia sana na ndoa ni kesho hiyo. Mna uwezo kweli?
Yaani kuhusu swala hilo wewe hata usihofu, kwa sababu vitu vinaweza vikafanyika, yeye uko huko huko mambo yanafanyika huko, kila kitu, hakuna kinachoshindikana. Unaona? Hakuna kinachoshindikana. Baba Latifa yuko vizuri katika sekta yake, namwaminia hapo mume wangu. Hajai kuniangusha hata siku moja. Na kukosa yote, haya yote asingejulikana kukosa yeye.
Okay. Wewe umeonekana ni mama ambaye unasimama sana kidete kumtetea mwanao Juma. Lakini kuna mamake Hasani. Yeye yule tatizo liko wapi yule? Maana yeye anaona mwanae kama anaingia shimoni lakini Anaangalia anaacha tu, ndo kwanza anafurahia, anashangilia.
Yule naye ana nini? Yule mbili za ubozi hajielewi. Yaani yupo kama, yani yule kama chupa ya soda. Hajulikani mbele wapi, hajulikani nyuma yapi. Yaani yule kama bendera tu inafuata upepo. Mama mtu sio na msimamo, usimuonea mwanae huruma, alafu isitoshe ndio mtoto wake wa kiume. Haoni kama mwanae anaharibikiwa, eti mapenzi. Mtoto wa kiume kuosha vyombo, mapenzi mtoto lako liko kaa taila anacheka cheka tu muda wote linaimba tu kazozomwa. Kakaa tu katulia. Yule mama tatizo lake anapenda mzee ule mama mzee wa kislopu. Mtu wa mteremko. Kwa pale tena mama Khadija aka anavomlambalamba kamnunulia viwaksi, si unajua tena ashanga kishazoea mitambaa ya kushona, anavaa wax anataka kusumbua watu mjini. Sasa kitamchwea mtoto wake wa kiume anaharibikiwa, anashangilia harusi, lakini mwisho wa siku atakuja kulia yule mama kamasi litamtoka mpaka mdomoni.
Mmekuwa mkishirikiana na Mama Salama, lakini Mama Salama naye anapewa tuhuma kwamba kumbe mbinu zake zote zile kuja kujiweka jirani, lengo ni kutaka Juma apatane na Salama. Vipi kuhusiana na hilo?
Mimi kuhusu hilo wala hata siafiki, maneno tu ya watu kusema kweli. Maneno tu ya watu, na binadamu unajua akitaka kuongea kila mtu anajisikia tu aongea anachokitaka. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuongea, lakini eti sema Mama Salama anamfagilia mwanae, hamna. Kama angekuwa anamfagilia mwanae asingekuwa karibu na Latifa kumpa moyo Latifa kuhusiana na mume wake.
Yamekuwa ni mambo ya ajabu sana, mmekuwa mkipitia changamoto nyingi nyingi. Labda siku sasa ukumbini nyinyi mnaenda, Latifa yeye anasema anaenda kuleta fujo, mnaenda labda kwa dawa fulani mnazitumia na nyinyi za kienyeji kama wanavyofanya wao, au nyinyi mtaenda tu pale hata kama hakuna dawa, ila mtaenda tu mhakikishe ile jambo linaisha?
Yaani pale sasa hivi mimi najua kwa sababu wale pale, yani katika akili yao wanaendekeza sana ushirikina.
Ndio.
Sasa wewe mshirikina namna hata usipate naye shida. Yaani pale kichapo, anayeuliza kichapo. Huyo bwana harusi suti atakuja kuivulia nyumbani.
Maana Hasani mnaondoka naye siku hiyo.
Hii tunambeba. Tunambeba. Yeye mama Khadija amefanya kichwa chake kama taila kitakuwa kikubwa.
Imekuwa ni kama Latifa ana uwezekano wa kuja kupata bwana mwingine, ndio maana anamng'ang'ania sana Hasani, ambaye Hasani naye ni kama mwanaume ambaye haeleweki eleweki. Kwa nini inakuwa hivi?
So kwamba Latifa hawezi kupata mwanaume mwingine. Mwanangu mbona mzuri? Hana kasoro yoyote katika wanawake isipokuwa moyo. Yaani moyo wa mtu ni kichaka. Unaona eh? Hata mimi mamake nilijaribu kuongea, lakini mwisho wa siku ndo mtu kashapenda, na anayependa siku zote yaoni. Unaona eh? Mwenye chongo mwanzo anamuona makengeza. Basi ndio hivyo, kwa sababu kashapenda yule yaoni. Yaani kashakuwa mbovu kwa sababu ana upenzi mkubwa sana kwa yule mwanaume. Kwa hiyo mtu kama yule, kwa mfano sisi wazazi tunamwangalia tu, tunafanya vile anavyokitaka yeye, lakini baadaye mwenyewe atakapokuja kuchekecha ataona huyu mwanaume nimejitahidi, nimemuonesha mapenzi, basi anaweza akatulia akamwangalia maisha yake.
Watu wanasema ni kama ana njaa ya ndoa, yaani kama hawezi aliziki hivi.
Wala siku zote wanasema mtu pigania cha kwako bwana. Mbona hajampigania mume mwingine? Si anampigania mume wake, anaitafuta haki yake. Hawa wanaosema hivyo hawajui, waongo, hawajui upenzi ni nini. Mwacheni mwenzenu apiganie ndoa yake. Hata wewe usirahisishe ndoa yako ukaitoa tu maulu, pigania ndoa yako.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda maneno gani unaweza kumwambia Khadija? Khadija amekuwa na maneno fulani ya shombo shombo sana, anasema yeye mpaka amekunyamazisha kidomodomo.
Mimi la Khadija kama mkwe wangu kwanza, labda nikwambie. Mimi kwanza mkweo, la kwanza hilo lijue. Yaani kwanza napenda kwanza ujue cheo changu kwako. Mimi ni nani kwako. Alafu vile vile huyo Juma usingemjua Samaya kwangu mimi nikiwa kama mama yake Juma. Na mimi huyo huyo naweza pia nikaifanya hiyo ndoa yako na huyo huyo Juma ikaishia tu hewani, kwa sababu mimi ndio mzazi wa Juma. Juma hakujizaa, Juma nimemzaa. Kwa hiyo kama yeye mke, we hapo umeolewa tu, undugu wako we na Juma utaishia kitandani, mimi nitaendelea kubakia mama yake Juma tu, hata iweje. Ije dunia na dunia haiwezi kubadilika, nitaendelea kubakia mama yake Juma. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, alafu isitoshe ulinde ulimi wako, useme na kubakisha. Mengine uweke akiba, usimalize yote, utakuja kuona aibu baadaye.
Okay, na kama labda na maneno mengine kwa Latifa. Latifa anaonekana kama anapata changamoto nyingi kweli mwanangu.
Mi Latifa mwanangu, yani nampa moyo tu, yani namwambia kwanza aendelee kukaza msuli, yani aendelee kupambania haki yake. Tuko pamoja na hatutomwacha, na kesho tunaingia kama kawaida yani. Mimi niko pamoja naye mwanangu.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo mpenzi mtazamaji. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila